Mtu yeyote anapoingia kwenye ujasiriamali au kufanya biashara yoyote, lengo lake ni kuweza kudominate the market, kuweza kufika kuwa at the top, yani kila mtu kuweza kumrecognize. Leo hii tukiongelea, let's say, ukisema ukimtaja Mbwana Samatta, kila mtu anajua, anaingia katika akilini mwake kama ni mchezaji mpira. Leo hii ukimtaja Manifester, kila mtu kwenye akili yake inaingia ni mpiga picha. Mimi ambaye naanza leo hii nataka kudominate my market ili niweze kuwa pale at the top. Kila mtu ninapotajiwa jina langu anajua kabisa huyu mtu anafanya kitu fulani. Ni njia gani natakiwa kupita ili kuweza kudominate my market, haijalishi ni watu wangapi wanafanya hicho kitu ninachokifanya.
Alright. Kuna vitu vingi vya kuzingatia, lakini ukihitaji kuwa kudominate eneo usishindane.
Usishindane.
Yes, nikiwa namaanisha nini? Tuchukulie mfano mzuri kwenye familia zetu. Siku zote baba anayeheshimika, kuna kuheshimika na kuogopwa. Siku zote baba anayeheshimika ni yule baba anayesikiliza matatizo ya watoto, ya familia. Una tatizo atakusikiliza, atakusaidia jinsi ya kulisolve.
Kabisa.
Lakini mzazi anayeogopwa ni yule asiyetaka kujua sababu na asiyetaka kujishusha, akagomba bila kujua chanzo cha tatizo.
Cha tatizo.
Tuirudishe kwenye biashara na domination ya market. Ili uweze kupata soko lako, cha kwanza inabidi uwe tayari kusikiliza watu wanasema nini. Uwe tayari kuendana na mazingira halisia yaliyopo katika hilo eneo, na uwe tayari kujiongeza hata pale ambapo hapatakiwi kujiongeza. Nikiwa namaanisha nini? Yawezekana mara nyingi ninapofanya, ninapoona mteja huyu ana potential. Potential sio pesa, kwa sababu mimi natumia silaha zaidi ya kufanya nachokipenda. Kwa hiyo sitangulizi pesa kwanza, ila akija Bwana Shafii kaona kwamba huyu jamaa muonekano wake ni kwenye art yangu utanisaidia kufika sana. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitasikiliza naye ofa yake, alafu nitamwambia sawa, alafu nitamweka wazi kwamba okay, kwa sababu tutafanya kitu kama hicho, naomba sisi tuta execute idea nyingi kwako ili tuweze kwenda kufanya vitu sawa. So automatically nitatumia, hata ukiangalia kwenye kazi zangu nyingi ambazo nimefanya, kuna vitu ambavyo nimefanya watu wengine wanawasema, wanawaza inawezekanaje kumbe Tanzania tunaweza kufanya vitu kama hivi, lakini ni kutumia pia opportunities. Wengi wetu tumekuwa tukifikiria sana pesa kwanza, lakini tutambue kwamba ili brand ikue siku zote lazima itengeneze roots.
Tengeneza route.
Lazima roots ziwe imara sana. Hiyo nikiwa namaanisha, tukiangalia mifano mizuri ya makampuni makubwa kama Apple, kampuni kubwa Coca-Cola. Hizi ni kampuni ambazo zilianza kutengeneza vizuri chini ndio zikaenda juu. So unapotengeneza vizuri chini, nikiwa namaanisha kwamba Manifester anafahamika kama mpiga picha. Wengi wanafahamu sasa hizi nafanya zaidi weddings, lakini na roots ambayo nimeitengeneza chini, originally mimi ni photojournalist. Na hiyo dhumuni la mimi kufanya journalism mwanzo ilikuwa ni kutengeneza kwanza roots ya okay, watu wafahamu kwamba mimi ni mpiga picha tu. Baada ya watu kunifahamu mimi ni mpiga picha tu, baadaye ndo nionyeshe mimi ni mpiga picha kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani. Kwa hiyo hata sasa hivi ukizungumza, ukisema nataka kupiga picha ya product, kwa katika photographers watakaotajwa, I'm sure na mimi nitakuwepo kwa sababu tayari nishafanya. Tofauti ya watu wengi wanachokifanya, hawaonyeshi, wanashindwa kuwa dominant kukamata soko lote, hawaonyeshi kuwa specific wako wapi, wako sehemu gani exactly.
Ah, kwa hiyo anafanya kitu mtu yupo everywhere.
Yuko everywhere, na hapa anapokifanya hayuko makini kuonyesha kwamba mimi hichi ndo kitu ambacho nataka nikifanye kwenu. Kwa hiyo kutokuwa makini pia katika vitu ambavyo tunafanya kunaweza kusababisha kwa njia moja au nyingine kushindwa kupata nafasi.
Shindwa kutoka. Aha.
Na ukirudi kama nilivyokuambia, mfano wa mzazi nyumbani, mzazi anapokuwa anashindwa kusikiliza matatizo ya jamii yake inayomzunguka, sio rahisi kuwa mtawala bora.
Lakini atakapokuwa anawapa nafasi watu kuongea na kuifanyia kazi yale anaambiwa, itakuwa rahisi zaidi hata kusema anashika familia kuiambia tu kwa utaratibu, jamani, tusifanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi.
Aha, kwa hiyo cha msingi kwamba nifanye kile ninachokipenda, nisiangalie pesa. Chengine kwamba niweze kuwa na focus kwamba nafanya kitu fulani ili kila mtu anitambue kwamba huyu anafanya hiki, sio niwe everywhere.
Ndio.
Na aha, hizo ndio mambo za msingi kuweza kushika ili kuweza kudominate
Yeah.